Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bwana ameweza tena bwana kufunguka kuhusiana na tetesi ya yeye kumpiga Harmonize. Naona bwana Harmonize alisema kwamba Kajala Masanja alikuwa anampiga lakini alikuwa anajua bwana huu ni mtego, huyu mwanamke anataka nimpige na mimi, alafu mwisho wa siku posti kwenye mitandao ya kijamii inaonekana mimi nanyanyasa wanawake, niishie jela kama Harakeri, au sio? Kwa hiyo maana yake Harmonize akawa hampigi, anamwacha anampiga yeye, kisha anachukua gari lake anaenda kulala kwenye makasino huko. Unaona bwana, anamwacha, hasira zake zikiisha, basi jamaa anarudi nyumbani. Anasema nilikuwa naogopa kumpiga kwa sababu nilikuwa najua huu ni mtego, nitaingia matatizoni hapa, alafu huyu mwanamke nimlipe mabilioni ya pesa. Unaona bwana. Sasa Kajala Masanja alikuwa anadaiwa na press, alikuwa na waandishi wa habari na alikuwa pia anatambulisha ubalozi, alikuwa amepata ubalozi na akawa ameulizwa maswali kadha wa kadha. Moja kati ya swali pia ambalo ameweza kuulizwa ni kuhusiana na yeye kumpiga Harmonize, lakini pia kufumaniwa na meseji mbalimbali, kwa sababu pia hata Mange Kimambi alisema moja pia kati ya sababu ambazo zilisababisha mpaka wakaachana ni kwamba Kajala Masanja alikuwa anamchiti sana Harmonize, na Harmonize alishamfuma na meseji na nini, unajua zile. Jamaa akalia kweli, akaumia kweli kweli. Kwa hiyo ameweza kujibu hayo yote, kumsaliti, kufumwa na meseji, kumpiga pia, yote ameweza kumjibu. Kajala Masanja amesema hivi.
Sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndio shida kama alifumania sio message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka leo na tunasubiri labda kileo aseme.
Subiri basi alewe sasa.
Na hapo hapo ndio natamani kufahamu, kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachinja.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia.
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Kwa nini?
Kumpiga?
Jamani.
Na.
Kajala ameishia tu kucheka, lakini anasema uwezo kumzuia mtu asiongee kitu. Uwezo kumzuia mtu asizungumze kitu, asitumie kinywa chake kuzungumza vitu mbalimbali. So yeye anasema kwamba yote amemwachia Mwenyezi Mungu tu. Masuala ya kumpiga, kumchiti na nini, lakini kwenye kumchiti hapo amesema kama kweli ana ushahidi, kwamba alimnasa Kajala Masanja na meseji, alimnasa Kajala Masanja na mwanaume, alimnasa Kajala Masanja akiwa anamsaliti, atoke front ajaongee. Anasema yeye yuko tayari kupambana na hilo, lakini anadai katika maisha yake yote alipokuwa na Harmonize alikuwa hamchiti kabisa. Naona bwana alikuwa hamchiti kwa sababu labda alikuwa anapewa haja zake zote kuanzia za mwili mpaka za matendo. Kwa hiyo maana yake hakuna haja ya kumcheat. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ila hakuna ushamba kama mwanaume kukaa, chini na kuanza kuongelea ex wako. Anasema kwamba wakati tuna majukumu mengi tu ya nchi ya kufanya. Mwingine pia akaja akasema kwamba aliyeanza ni Kajala Masanja. Ukiangalia hiyo kipindi chao yamejaa maovu tu ya Harmonize. Ndio maana mkaka wa watu akaona na yeye ajitetee kuwa kuna mazuri amefanya pia. And yes, kati aliyosema Kajala Masanja yote akakubali. Kwamba kati ya yale aliyosema Harmonize, Kajala Masanja yote akakubali. 10% alipewa password za benki, kapewa deni la babake. Anasema kwamba kapewa gari, alipewa wanawake wengi wanalia. Anasema kwamba alipewa 10% alipewa password za benki, deni la babake alilipiwa, gari alipewa. Wanawake wengi wanalia na wanaume kutokuwa responsible kwenye majumba yao. Anasema Harmonize alifanya kuhusu uhuni na mapungufu mengine kila mwanaume anayo. Sio Harmonize tu, hata mimi ningejitetea. Kila leo unasikia baya lako tu.
na wakati mazuri yalikuwepo mengi ambayo uliyafanya. Mwingine pia akaja akasema kwamba wao ndo waliomuanza Harmonize. Anasema kwamba kusema ni kuwafungisha mdomo wasiendelee kumharibia jina kupitia hicho kipindi chao. Maana yake Harmonize kusema vile, maana yake ni kama alikuwa jamaa anawafunga midomo wasiendelee kumzushia mambo mabaya kwenye kile kipindi chao. Kwa sababu kwamba Kajala bado angali ana mapenzi na Makonde hadi anatia huruma. Oya Kajala Masanja, tafute Coxi, anasema kwamba date naye ili upunguze machungu. Akaja akasema kwamba mjanja mjanja tu huyu dada kwamba huyu dada hana maana, wacha jua kali la Dar es Salaam limwakie. Akaja akasema Kajala leo kama yuko gerezani anaulizwa mpaka basi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja sura ya nuru alokuwa nayo awali imepotea. Sasa hivi unaweza kuona ni namna gani umri umeenda. Sasa tofauti na mwanzo kabisa, anaonekana kajamaa kalikuwa kanamtunza sana. Mwingine pia akaja akasema mapenzi huwa hayajifichi jamani. Huyu akaja akasema hapa tunasubiri ukurasa mrefu utaojibiwa na Konde. Kwa sababu kwamba yule Konde wa outside kweli anaweza kupigwa na Kajala Masanja kweli ule mwili, anasema ila huyu wa ameloa bado sana. Mwingine pia akaja akasema ukimsikiliza Kajala Masanja kwa umakini maneno yake utagundua kwamba ana uchungu mkubwa moyoni kuhusu Harmonize. Mwingine pia akaja akasema mbona Diamond Platnumz akiachanaga na mademu zake huwa hawafuatiliagi, kwamba huwa hawafuatiliagi kwenye mizozo kama hii. Ndio hivyo, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.